Kikubwa tumzungumzie mnyama, ameonyesha mkubwa ni mkubwa. Unajua kwenye mpira wanastahili kuongea Simba.
Wanaongea.
Kwenye mpira kuna kitu nilikuwa naongea na mtendaji wa Azam, nikamwambia nyinyi Azam mtabakia kwa Azam.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa mentality. Yaani kwamba sisi ni wakubwa na hapo we have to do what matters most.
Mm.
Hakuna Chama, hakuna Saido, hakuna Inonga, hakuna Aishi Manula, hakuna Kapombe.
Yeah.
Simba hiyo sijui hakuna John Bocco, hakuna wa key players.
Mm, mm. Jana tumewaona wageni wageni tu.
Winga ni mtoto Chasambi, winga ni Balua, na wameshinda bao 3.
Mm.
Na Simba hawajapendelewa au hakuna bao la utata ambalo wamefunga, na wangeweza kufunga bao la 4 na la 5.
Kabisa kabisa. Mm.
Hiyo sasa ndio mentality yenu mnaonyeshwa. Kwa mfano, kwa nini Madrid wanaingia finali mara nyingi au Al Ahly?
Mm.
Wanaweza wakawa tu timu ya kawaida, mkao mnaiona timu ya kawaida, lakini when it matters most, inapobidi lifanyike jambo wanafanya. Ndicho Simba jana amemwonyesha Azam. Na Azam niambiwe wamemkosa nani? Achana na Dube Lesusi.
Mm.
Wapo wote wakina Fei, wakina Nado.
Sasa shida ni nini?
Kuna wakati yani ukomavu wa akili unakosekana.
Wameanza vizuri kipindi cha kwanza, vizuri kweli kweli. Simba walikuwa wamenyongonyea kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Azam wakashuka, Simba wakanyanyuka na wakaitumia nafasi vizuri.
Cha pili, Simba akapanda nafasi zao zote tatu, mabao yao yote matatu ya halali, na wangeweza kuendelea na Azam.
Yeah, wangeweza kufungwa mengi sana jana.
Azam of course walikataliwa bao ambalo nimeliona linaweza likawa ni halali, lakini sio sababu ya wao kupoteza jana.
Mm.
Na naona hata wameacha kulizungumzia kwa sababu wamepigwa 3.
Mm. Mm. Hamna excuse, ingekuwa moja kweli.
Na penalti walishapewa Festa.
Bado wakakosa.
Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba bado Simba anabakia kwa Simba, Yanga anabakia kwa Yanga.
Mm.
Na nitakukumbusha kitu moja Dela. Nimekuwa nikizungumza hapa karibuni. Watu wanasema Simba mbovu. Anashika nafasi ya pili msimu wa ngapi?
Kwa nilichokiona jana, kama hawatorudi nyuma.
Nakwambia msimu wa ngapi wanashika nafasi ya pili wakati tunasema Simba mbovu?
Mm.
Yanga tulikuwa tunasema mbovu wakati Simba anatoa mataji 4 mfululizo.
Yeah.
Yanga akawa anashika nafasi ya pili.
Mm.
Where is Azam? Where is Azam? Yaani Azam iko wapi?
Mm.
Sawa, Simba akiwa mbovu basi wewe kuwa wa pili, Yanga awe bingwa.
Mm, mm, mm.
Yanga akiwa mbovu, wewe kuwa wa pili, Simba awe bingwa. Na sasa hivi hiyo nafasi ya pili zamani ilikuwa haina zawadi. Sasa hivi ina zawadi.
Kila mtu anaitaka.
Sasa hivi unaenda kushiriki CAF Champions League ambayo kushiriki tu ni pesa. Ashiria habari ya kuvuka, kufika makundi, sijui kufika robo.
Mm.
Kwa hiyo mechi ya jana bwana imeonyesha tembo akondi.
Mkubwa ni mkubwa tu.
Nilikuwepo uwanjani na nimeshuhudia, na Azam inabidi wawe, Azam wenyewe wawe very disappointed.
Mm. Mm. Mm.
Na asikia waliahidiwa kiasi kikubwa sana cha pesa.
Wangeshinda mechi ya jana.
Kama milioni 300. Kwa sababu wangeshinda mechi ya jana, maanake mechi zote zilizobakia kama wangeshinda, wanamwacha Simba kwa pointi moja kama Simba na yeye anashinda.
Mm, mm, mm.
Na jana ilikuwa finali, na ndio maana nilivutika kwenda kuona. Nimegundua hawana mental strength. Kwa mfano, Azam walikuwa washindani sana na Yanga kwenye ubingwa.
Mm.
Sio sana kwa sababu Yanga alishawacha pointi nyingi.
Ya mbali.
Wakamfunga Yanga.
Mm.
Haya, huyu unashindana naye kwenye nafasi ya pili. Ndio ushindi wa Azam dhidi ya Simba ulikuwa muhimu kuliko ushindi wa Azam dhidi ya Yanga.
Mm, mm, mm.
Kwa sababu huyu kabisa kuna kitu exactly mnakigombania. Yanga anaweza kusema hata tukimfunga ili gap kubwa. Haya, Simba huyu hapa huyu. Ndugu zangu akina Popati, Yusufu Bakhresa na wengineo, kiukweli kabisa
Kwa
mmeonyesha kabisa kwamba sikio alizidi kichwa.
hata siku moja. Kwa hiyo kwa kilichotokea jana unaiona Simba ikikamatia nafasi ya pili, maana bado kuna mechi.
Naiona, unajua Simba wanaenda na move gani?
Mm.
Kwanza wanaenda na morali. Unajua wakati mwingine unahitaji kitu kidogo tu kutwist.
Yeah.
Washapata morali, tumeshampiga Azam.
Mm.
Next match Kagera. Tunamshindaje Kagera washikaji?
Wakati Azam tumempiga.
Hilo. Afu pili mna kocha ambaye naye mmempa moyo kwamba ni kocha anayetusaidia sana, ni kocha mzuri na ana bahati na sisi.
Mm, mm.
Kuna vijana wameanza kuaminiwa, wanasema bwana tusimwangushe kocha.
Mm.
Wale mafaza wa Simba wanaoringa wamejisikia aibu jana, Simba imeshinda mechi kubwa, wao wakiwa hawapo.
Umeona? Mgunda mitano tena.
Do.
Watu wanasema Mgunda kocha ana nyota sana na Simba kiasi kwamba wengine wanasema hamna haja kuwaleta wale Wa ugaibuni. Huyu ndo ana kismati na Simba.
Lakini Adela, kusiwe na miemko sana kuhusu Mgunda. Ni rafiki yangu, kaka yangu. Nasiri, kuna kitu amekiongea asubuhi hapa. Kocha ukipewa timu mara nyingi, kama umepewa timu, ghafla kuna morali inaamka. Kuna wachezaji walikuwa wanakaa benchi
Tumeona wengine jana.
wanapania, kuna watu wako mazoezini pale wanasema yule kocha labda alikuwa ananipendelea, huyu anaweza asinipendelee, ngoja nipambane zaidi. Ghafla morali inabadilika. Mgunda alipewa timu wakati ule Simba ikafanya vizuri mwanzoni mwa msimu huu, lakini baadaye nayo ikaanza kufifia, ikaanza kufifia.
Nakumbuka Ikashuka.
Kwa hiyo Mgunda anawahitaji mashabiki wa Simba wakati hata nyota yake anapoanza kufifia wawe naye. Manake mashabiki wetu wepesi kupongeza, wepesi kuponda.
Ndani ya dakika 0 wanabadi, ndo unafiki wa Watanzania huo.
Vyote viwili hivi ndio unafiki wa Tanzania. Vyote viwili vinakwenda sambamba. Jana nilikuwepo uwanjani, wale vijana wawili wachezaji wazuri sana, yule Balua pamoja na Chasambi. Of course kuna vitu fulani walikuwa na laki laki, final product nini nini. Mimi si nimekaa jukwani tena, mimi kila nikienda kwenye mechi nakaa jukwaa la Simba. Hii ndio shida ya kupanga watoto, hii ndio shida ya kupanga watoto, hii ndio shida ya kupanga.
Umeona sasa.
Second half ule upepo ulivyobadilika sasa.
Kimya.
Wale wakina Chama wanatuzingua, wakina Saido wanatuzingua.
Waende tu.
Jamani, Arsenal walikuwa wanasema hii ndio shida ya kupanga watoto.
Ndo unafiki wenyewe huo.
Kwa hiyo Mgunda hapa afungwe.
Na wangefungwa, ungeniambia. Wangefungwa.
Watoto watatupeleka wapi? Mgunda akipoteza next match, Mgunda akipoteza next match au akitoa sare, tunarudi kule kule.
Chama angezidi kuvimba kichwa.
Kocha atakuwa Mtanzania bwana, kocha atakuwa nini? Kwa hiyo suala la Mgunda lisiamuliwe kwa miamko mkamweka kwenye pressure. Kama mnamwamini, muaminini hata katika kipindi ambacho mambo yanaweza yakaenda chini. Manake sisi tunawapa advantage ya makocha ambao sitaki lugha ya kibaguzi ila weupe. Kama akitoa sare yeye mnamuona kama vile bado mipango yake haijakaa sawa, ila atoe sare Mgunda, afungwe Mgunda, lawama zetu zinakwenda kuwa juu.
Mgunda. Kwa nini hatuna uzalendo?
Hatuna confidence,
Kwa nini yeye asikosee lakini mwingine hakosei?
hatuna hiyo iko kila sehemu. Hatuna confidence sisi na Mtanzania mwenzetu popote pale.
Wanasema nabii akubaliki kwao.
Inawezekana Diamond anavyothaminika, kuna watu mimi walikuwa wamepagawa South Africa, kundi la watu eti kwa sababu Diamond amenifollow. Yaani the way walivyosema hapana, inaweza ikawa fake, wakakagua na kukagua. Umeelewa vizuri eh?
Fake account.
Lakini wewe mtu mwingine anamponda Diamond. It's normal.
Wakati watu wengine wanamuona ni lulu.
Samatta watu wanamponda. Yaani icons wetu sisi tunawaponda. Tena kwa lugha ya KGL kabisa, lakini watu wengine wamuona lulu. Kwa hiyo hata Simba isipopata results, kama wameamua kumwamini, wampe timu, wafanye usajili mzuri, na hata timu ikiumba waendelee kustiki naye. Kwa mfano
Hapo kwenye timu ikiumba endelee kustiki naye.
Nabi yule pale akuanza vizuri na Yanga hivyo.
Sio Simba hawa.
Huyu nani kuna wakati katoa sare Gamondi.
Yeah.
Yani hivyo mpaka mwanzoni pale mpaka watu huyu anatembelea nyota ya Nabi, anatembelea nyota ya Nabi. Hapana, mkiwaamini kumwamini mtu mmwamini. Na wengine wanaweza kusema kuanzia leo kocha mkuu ili kuridhisha mashabiki, huku akiwa hawakuamini. Wamekupa kwa ajili ya kujiepusha na lawama za mashabiki. Ukimwamini mtu full, muamini mtu pase.